Moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Huyu mtoto mnayemwona, naomba muonyeshe, alikuwa ni dhaifu mno. Kila baada ya wiki anaenda kuongeza damu, anaongezewa damu, ilikuwa kama ni mateso, alikuwa anaumwa muda wote. Lakini baada ya mtumishi wa Mungu Azaria Kasunga kuweka mkono juu ya mtoto, kila kitu damu ikapanda. Akienda hospitalini kwenda kucheki damu iko 14.
Mimi naonekana na afya bora kuliko mwanangu, ndio maana mimi mume wangu hali mimi ndo nakula.
Baba, kwa hiyo zile seli bado ziko nusu vile vile kweli?
Lake zimeunga tarehe 14 juzi nimetoka Amana mimi mwenyewe.
You are here, moving in our midst.
Piga makofi kwa Bwana, piga makofi. Haleluya!
I worship you.
Nasikia amani mbele za Bwana.
I worship you.
Haleluya! Mtoto mnyenyue, mnyenyue, mnyenyue. Umeona alivyokuwa na afya, hadi nywele zake zilikuwa hazina nguvu, lakini tunaona hii ni kazi ya Bwana.
You are here, working in this place.
Na ushahidi wako nini mbele za Mungu?
I worship you.
Basi nitawataja na wengine tu kwa majina ambao siwezi kuwaita, lakini nitataja kwa majina.
I worship you.
Kwa mfano, kuna mama mmoja anaitwa Mama Chris.
You are here, moving in our midst.
Huyu Mama Chris, jina limepatikana Chris kwa sababu kwenye ukoo wao walikuwa na shida moja, dada zake na wadogo zake, kama hajaolewa, yani walikuwa na vifungo viwili, hawaolewi, na kama umeolewa hakuna kupata mtoto.
I worship you. I worship you. You are here, working in this place.
Sasa huyu mama bahati nzuri akaolewa, bahati mbaya miaka inaenda mtoto hakuna, na akazunguka mahospitali yote bila jibu lolote.
I worship I worship you.
Lakini baada ya kukutana hii mikutano na mtumishi wa Mungu, baada ya kuweka mkono, sasa hivi anaitwa Mama Chris.
Hey, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Mama Chris amepata mtoto kwa nguvu ya nini? Ya maombi. Piga makofi kwa Bwana. Piga haleluya, haleluya. Aliyekuwa mgumba amekuwa nani? Mama Chris. Kuna shule zingine nyingi sana. Kuna kijana mmoja alikuwa ana tatizo la kujisaidia kitandani mpaka alitufuata kwa siri, lakini akakutana na baba kwa siri.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Baada ya maombezi mambo yote yamefanya yamenyoka. Huyu tunahifadhi jina lake, lakini Mungu amefanya amemtendea.
You are here, touching every heart.
Piga makofi kwa Bwana. Naye amehubiriwa kwenye mikutano hii anafanya.
I worship you.
Shida yako ni nini mbele za Mungu? Fungua moyo wako.
I worship you.
Mtumishi wa Mungu anapokuwa anaachilia maombi, la kwako ni kufungua moyo na wewe upate ushuhuda.
You are here, healing every heart.
Kuna ushuhuda wako mahali hapa. Mungu awabariki sana. Wakati ninaondoka, naomba mpige makofi ya kutosha.
I worship you.
Haleluya.
I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you.